Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi katika mazungumzo mafupi yaliyofanyika Ikulu Zanzibar mwishoni mwa wiki iliyopita. Katika mazungumzo hayo, marais hao walijadili umuhimu wa kuangalia maeneo zaidi ya ushirikiano kati ya nchi mbili hizo kupitia sekta ya uchumi na biashara, wakati huu biashara ya usafirishaji wa dagaa kutoka Zanzibar kwenda nchini Kongo ikishamiri. Rais Dr. Mwinyi alimuomba Rais Tshisekedi kutangaza utalii wa Zanzibar kwa wadau wa sekta ya utalii nchini Kongo.
So we wish you a very good official visit, and we hope with your visit to Tanzania this time, the relations between our two countries will further strengthen. Case we will have an opportunity to speak to you regarding the economic cooperation that we will be having between DRC and Zanzibar particularly.
Okay.
Thank you for being here, and I know you'll be a very good ambassador to explain to the Congolese how the tourism in Zanzibar.
Et merci beaucoup d'être venu et je sais que vous serez.
Aidha, Rais Tshisekedi amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mapokezi mazuri aliyoyapata yeye na ujumbe aliofuatana nao, na akatumia fursa hiyo kuahidi kuongeza ushirikiano kati ya nchi mbili hizo kwa maslahi ya mataifa hayo na wananchi wake. Rais Tshisekedi alizuru Tanzania kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili ambapo amepokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Donc c'est plus symbolique pour aller voir les lieux symboliques que je suis là.
So it's also symbolic for me, and I'm here to also visit or view symbolic places. That's the reason why I'm here.
Et je remercie le président et toutes les autorités pour l'accueil chaleureux qui nous a été réservé, à ma délégation et à moi-même.
And I thank Mr. President and authorities of Zanzibar for the warm welcome that I've received for myself and for my delegation.